Tayari ligi kuu inakwenda kuanza mara tu baada ya kumalizika kwa mchezo wa ngao ya jamii ile Agosti tarehe 16, 2024. Basi kwa sasa tutakuwepo na mchezo kati ya Young Africans pamoja na Simba ambao ni moja kati ya mchezo unakwenda kutimilisha ile ngao ya jamii fainali, ambapo inahitajika aweze kutoka hapo mmoja kisha aweze kwenda kumenyana na atakaye shinda katika mchezo wa Azam FC pamoja na Coastal Union. Basi hapa leo tutaangazia mchezo wa Simba pamoja na Yanga, mchezo huu ambao unakwenda kutazama hapa nikikuangazia uchambuzi mbalimbali katika upande wa kikosi cha Simba, alafu then tutaangazia pia kikosi cha Young Africans pia nikikujuza yale ambayo yanakuwa yanajiri. Kwanza kabla yote, mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mwamuzi katika mchezo huo, mwamuzi mkuu atakuwepo anafahamika kama Eli Sasi, ambaye ni mmoja kati ya waamuzi wazuri sana ambaye amechaguliwa kuweza kuchezesha mchezo huu wa nusu fainali katika ngao ya jamii kati ya Simba pamoja na Yanga, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Basi kama kawaida, karibu tuweze kutazama kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Young Africans. Hapa nipo nawaza nianze na kikosi gani ambacho kitakuwepo katika siku hiyo. Siku hiyo bana, moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa ni vizuri katika upande wa klabu ya Simba pamoja na Yanga ni kwamba vilabu vyote hivi viwili vimefanya usajili, vimeongeza nyota kadha wa kadha, huku Young Africans wakiwa wamefanya maboresho tu ya kuwaleta wale nyota wakubwa sana kama vile wakina Jean Baleke, wakina Chama, Chadrack Boka, wakifanya maboresho ya kikosi chao ambacho wanakiamini siku zote ni kizuri. Kwa upande wa Simba wameamua kupitisha panga kali kuweza kufyekelea mbali baadhi ya nyota, zaidi ya nyota wengi sana sana, nyota wengi wameweza kutimka, zaidi ya nyota zaidi ya 15 wameweza kutimka katika viunga vivyo vya Simba Sports Club. Basi hapa karibu niweze kujuza kikosi cha Simba katika upande wa siku hiyo, tukianzia na kikosi cha Simba au cha Yanga. Tuanze na kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga siku hiyo bana, tutakuwa na Djigui Diarra, miongoni mwa golikipa ambao wanaaminiwa katika mchezo wa siku hiyo, na amekuwa na rekodi nzuri katika michezo mbalimbali katika upande wa Simba na Yanga, amekuwa akiaminiwa. Basi katika upande wa mabeki tutakuwa na Kibwana, Chadrack Boka taanza, alafu Dickson Job, Azizi Andambwile atakuwepo pale. Alafu pia katika upande wa viungo wa kati pia utamuona pia Aucho akizidi kupiga mwingi sana. Pia utapata wasaa kumuona Duke Abuya akiufanya au mpira uweze kwenda vizuri sana. Pia bila kuwasahau wale vigogo wakina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki. Pia katika siku hiyo bana tutamuona Chama pia miongoni mwa wachezaji ambao wataanza katika kikosi cha kwanza, kwa sababu ni miongoni ambao kipenzi cha mashabiki wa upande wa Simba pamoja upande wa Young Africans, mmoja kati ya wachezaji ambao wataanza siku hiyo. Mzize basi atakuwepo, lakini atachukua nafasi ya Aziz Ki ambapo atakuwa upande wa sabu. Huenda Aziz Ki ataanza au Mzize ataanza katika siku hiyo bana, moja kati ya siku nzuri sana. Kwa hivyo kocha Young Africans itakuwa kama ifuatavyo. Kikosi cha kwanza kabisa ni Aziz Ki, Chama, Jean Baleke, Pacome Zouzoua, Aucho, Andambwile, Dickson Job, Boka, Kibwana, Diarra. Kwa upande wa sabu utakuwepo na Khomeini Abubakari, Msheli, Ankane, Kibabage, Mwamnyeto, Baka, Mkude, Maxi Shekani, Msonda, Mudathir, Aziz Ki. Wote hao watakuwepo katika upande wa kikosi kizima ambacho tukiwa tunakitarajia kiweza kupiga na kuonyesha maajabu makubwa sana siku hiyo bana. Sijui itakuwaje, ni kivumbi na jasho. Kikubwa dakika 90 tu ndio zitaamua mchezo huo. Turudi katika upande wa kikosi cha Simba. Ambapo siku hiyo bana, katika upande wa kikosi cha Simba tutamuona Ali Salim akishika gloves. Lakini pia kuna uwezekano wa Ali Salim alafu Kamara. Kamara sio mzoefu wa michezo hii ya Simba na Yanga, kwa hivyo hatutamwanzisha kidogo asije akawa na rekodi mbaya. Tutamwanzisha Ali Salim ambaye pia amewahi kucheza mchezo wa Simba pamoja na Yanga, amewahi kushiriki kuwa kama goalkeeper. Kwa hivyo mmoja kati ya magolikipa ambao wanaaminiwa sana katika upande wa Tanzania hapa, katika upande wa klabu ya Simba, goalkeeper anayeaminiwa mzawa ni huyu hapa Ali Salim. Ali Salim atashika gloves akiingia uwanjani kama goalkeeper nambari 1. Alafu pia kwa upande wa mabeki utamuona Kapombe Huseni, Ache Malone, Chamou Karaboue, Fabrice Ngoma, Joshua Mutale, Mzamiru Mkwala, Jini au Wachazi, Awesu Awesu, Debora Fernandes Mavambo. Wote hawa watakuwa katika kikosi cha kwanza kabisa wakiupiga mwingi, wakionyesha maajabu yao bana. Basi katika upande wa mabeki, kwa upande wa subs, tutamuona bana goalkeeper Kamala, mmoja kati ya masabu hatari sana. Pia Huseni Abel Huseni atakuwepo pale kama mmoja kati ya magolikipa wa masabu. Pia tutamuona katika upande sasa wa upande wa sabu wengine atakuwepo Abdulaziz Hamza, pia Kijili atakuwepo pale. Pia Hussein Kazi, Vantinoma, Omari Omari, alafu Okejepha pia miongoni mwa wachezaji ambao pia tutaona wakianza. Karabaka, Lada Picha Sam, Edwin Balua, wote hao watakuwepo katika mchezo huo, lazima wacheze wachezaji wote hawa ili kusudi kuweza kutengeneza kitu cha ajabu sana. Kumbuka Edwin Balua anaaminiwa sana na huwa anawekwa katika dakika zile za kuboresha kikosi. Valentino Mashaka, wote hawa moja kati ya wachezaji hatari wa kina Ladack Chasambi ambao katika msimu huu tutaona kikosi cha Simba kikiwa ni hatari sana. Siku hiyo bana, sijui itakuwaje. Dondosha komenti yako ukinijuza wewe unapenda yupi atakaye ashinde ili kusudi aende kukutana na atakayeshinda kati ya Azam pamoja na huko Coastal Union, yupi atakayeshinda hapa Simba pamoja na Yanga. Ni hatari sana. Mchezo huu ndio unatarajiwa kutazamwa na wengi ukiachana na ule mchezo wa Coastal pamoja na Azam FC.